Ya ebana, kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga TV Media. Achia mbali simulizi kiini, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Ebana, kwenye mchuano wa CHAN mwaka wa 2024 ni kivumbi na jasho. Ikumbukwe ya kuwa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamebanduliwa katika huu mchuano na taifa la Morocco, ambapo walichabangwa bao 1-0. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulinoga zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata ingawa kulikuwa na figisu figisu ya kuwa baadhi ya Wakenya walikuwa wamewafanyia kile ambacho tunachokita vikorombwezo wananchi kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani wapenzi wa soka, na kununua tiketi zote kuhakikisha kuwa hawajafika katika uwanja husika. Lakini jinsi nilivyoona jana, vitu vilikuwa sawa zaidi. Mashabiki walifika kwa fujo kuhakikisha kuwa wameshabikia Taifa Stars. Ukirudi nchini Kenya bana, kulikuwa pia na kivumbi na jasho kati ya taifa la Kenya na taifa la Madagascar. Yani Madagascar ni kisiwa ambacho kinapatikana barani Afrika. Kwa hiyo Harambee Stars pia wamebanduliwa, walienda full time, ambapo full time walikuwa wamekipiga 1-1. Kwa hiyo Harambee Stars walikuwa 1 na vile vile taifa la Madagascar pia walikuwa na bao 1. Alafu baadaye wakaenda extra time. Extra time walitoka sare, alafu ikalazimisha wahusika kuleta mikwaju ya penati ambapo Harambee Stars walipoteza. Lakini vijana walijituma zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, na Benni McCarthy ametoa taarifa akisema kuwa yeye halazimishi mchezaji yeyote kupiga ama kuchukua mkwaju wa penati, na anasema ni hali ambayo sana sana huwa inamfanya mtu anakuwa na tumbo joto zaidi. Kwa hiyo Benni McCarthy tunamshukuru zaidi kwa kuwaweka vijana wetu ama nchi ama taifa la Kenya kwenye ramani ya kimataifa, yani ramani ya soka. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinawakwaza baadhi ya mashabiki wa soka humu nchini. Ikikumbukwa ya kuwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma ya pazia. Ikikumbukwa ya kuwa vijana wamepata mamilioni ya fedha kutoka kwa Rais William Ruto ambaye aliwapa ahadi, na vile vile kuna affordable housing units ambazo vijana hawa inafaa wapokee kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo. Kwa hiyo hii ni issue ambayo imekuwa ikitrend, watu wakiongelelewa wanasema kuwa hawa vijana inafaa watunzwe zaidi, kwa maana mcheza kwao hutunzwa na vile vile hutuzwa, jinsi huwa anasema mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were Mhusia. Kwa hiyo kuna vitu watu wanasema kuwa hawa ni vijana ambao inafaa wafaidi zaidi kutokana na mchuano wa CHAN, lakini quarter final ama robo finali sisi hatupo. Nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia hawapo. Kwa hiyo siku ya leo tunatarajia kivumbi na jasho kati ya taifa la Uganda na taifa la Senegal. Nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo tuna imani ya kuwa Uganda watafanya vikorombwezo kuhakikisha kuwa huu ni mchuano ambao umebaki Afrika Mashariki. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna baadhi ya wachezaji wa vilabu tofauti tofauti humu nchini ambao ukiangalia ndani ndani wanagere, yani wanajihisi ya kuwa ile hali ya wachezaji wenza kutoka katika vilabu tofauti tofauti na kufaidika na huu mchuano wa CHAN umewakera, kwa maana hawakupata selection. Sasa kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya kijana mmoja ambaye anajulikana kama Victor Haki.
Oye. Aro. Wacha sasa tukazie TZ sasa. Bana ni gani best yangu? Ama ukikosa hiyo. Wewe.
Sasa ikumbukwe ya kuwa Victor Haki ni winga wa klabu ya Muranga Seal, mojawapo ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri zaidi katika ligi kuu nchini Kenya. Sasa kijana huyu amefanya video moja na ameiposti kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok akijaribu kucelebrate, yani anasherehekea ile hali ya Harambee Stars kuondolewa katika mchuano wa CHAN robo finali na taifa la Morocco. Sasa hii ni video ambayo Ikitembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaiongelelea, wanasema kuwa klabu ya Muranga Seal inafaa ichukue hatua za nidhamu kumwajibisha huyu mchezaji ambaye anaonekana kufurahishwa na ile hali ya taifa la Kenya kutolewa ama kubanduliwa katika mchuano wa CHAN quarter final mwaka wa 2024. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua hali halisi na jinsi kijana huyu alivyokuwa akifurahikia ile hali ya taifa la Kenya kubanduliwa katika mchuano wa CHAN. Kwa maana wengi wanaongelelea video hii wanasema kuwa hii si nzuri na kijana huyu inafaa chukuliwe hatua kali na klabu ya Muranga Seal, lakini wengine pia wanasema kuwa ni haki yake, kwa maana hawezi dictate kile ambacho mtu anachohisi moyoni mwake na kile ambacho inafaa afanye kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga TV Media, achia mbali simulizi ke, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Oe. Aro. Wacha sasa tukazie TZ sasa. Bana ni gani best yangu? Ama ukikosa hiyo. Wewe. Oe. Aro. Wacha sasa tukazie TZ sasa. Bana ni gani best yangu? Ama ukikosa hiyo. Wewe.